Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kweli somo tamu sana, somo la kanisa, na tumejua maana ya kanisa ni lugha, imetokana na lugha ya Kigiriki ambayo waliita eklesia, na hiyo ndiyo kanisa. Amina.
Amen.
Hatuna budi kutokusonga katika meza ya Bwana, na meza ya Bwana, ukiangalia andiko hili hapa, Wakorintho wa kwanza 11 na 20 na ngapi hiyo?
Na tano.
25 inasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amina.
Amen.
Watu wengi wana kawaida ya kukwepa meza ya Bwana na waliwekwa sumu katika mwili kwamba ukila utakufa. Lakini mimi ninakuambia kwamba ukila utaishi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana ningeomba mtumishi wa Mungu ungesogeza ile meza yetu hapa, ungesogeza ile meza yetu hapa kwa utaratibu. Na meza ya Bwana kwanza ni baraka. Meza ya Bwana ni agano ambalo lilifanyika kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na hakuna sheria nyingine inayokunyima kula na kunywa isipokuwa ujioji. Unapojioji moyoni mwako ukiona kwamba mimi kwa sababu jana nilizini, kwa sababu jana nilitukanana, kwa sababu jana nilinyimana, aliniomba nimsaidie usafiri, lakini sikutimiza hilo na sijaenda kumwomba msamaha, usikule. Amina.
Amen.
Acha tu vipite vipite tu. Lakini utakapojioji ukiona mimi sina ubaya na mtu, na mimi na Yesu Kristo hapa hapa tunatengeneza. Baba, kama kuna lolote lile nililokukosea, si kwa kuanza ibada tumeomba msamaha jamani?
Ndiyo.
Tena unaweza kuomba msamaha tena. Tena unaweza endelea na kujiombea msamaha ili kwamba ule chakula hiki na ukapate uzima wa milele. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Atakayekula na kunywa damu yangu, huyo ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunapoona mbele yetu kuna divai na ndani ya masahani hayo au mabakuli mna mkate. Hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa tu, lakini ni vya kawaida unapoviona hapo. Tutakapoviombea haitakuwa tena divai ile unayojua wewe na mkate ule unaojua wewe. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Tutakapoviwekea mkono na kuvitumia, ujue kama unatumia kitu ambacho kitaendelea na kukupigania na kukupigania na kukupigania. Na kwa sababu ya muda, wiki ijayo, ikiwa utapata nafasi, Utakuja utapata somo la damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sina budi kuchukua muda mrefu, niombe maandalizi haya yafanyike. Mngechukua kikombe mle ndani, alafu uanze kumimina kwenye ndani, alafu anza kuvipanga hapo ili tukamilishe zoezi hili. Jamani, kama auli, ina maana wewe unasema mimi hata Yesu akija leo siwezi kwenda. Na vile jinsi nilikuwa ninajazwa hapa ilikuwa ni uongo. Ina maana unasema nini? Sina Mungu. Mimi nilikuwa hapa tu kuwatazama, lakini mimi sio Mkristo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Yuda alikuwa mojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Alikula.
Mm.
Alikula. Yesu tu kusema ya kwamba yule nitakayempa huyu ndiye atakayenisaliti. Alikalaka? Hakuikala. Pale pale Yuda akachomoka akaenda. Huko kwenye alienda alikuja na nini? Alikuja na maadui ambao walikuja kumkamata Yesu. Petro kwa sababu alimpenda sana mwalimu wake, na alikuwa ameahidi ya kwamba kwenye utafia ndio kwenye na mimi nitafia. Petro alifanyika nini? Ni Bwana eshila komba sauvage. Akachomola upanga. Petro alizania labda vita vya Mungu ni vita vya mwili, kumbe sio vita vya kimwili. Mimi najua hata hapa nina vijana wangu, mtu akija tu akinishika kungua hivi, mzee leo nakupiga, sijui kama anaweza vumilia. Siamini kama anaweza vumilia. Bwana ni ololo suku twawana mchungaji wetu wose. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Abo mepana ito ale. Petro ameshachana sikio la mtu. Yesu tena akachukua lile sikio. Ona ugumu wa mioyo ya watu. Wanaona muujiza wa ajabu wa kuchukua sikio na kulibandika moja kwa moja na damu kukauka. Lakini bado wamo tena nibo ube mpaka tuyano obe tuyo yakanusu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Hebu niwaulize kitu kimoja. Umepata kikombe hapo eh? Umeona na kikombe kipo eh? Kuna kikombe ukitaka usidondoshe kwenye nani hapo. Niwaulize swali moja. Hivi Yuda kumsaliti Yesu alikosea, alifanya vizuri?
Mpango wa Mungu kwangu.
Usiseme juu ya mpango wenye ulikuwa umeshapangwa. Twende kwa kujua Biblia kabisa. Alifanya vizuri. Aha. Walio upande wa alifanya vizuri, hebu tuinue mikono yetu.
Usaliti sio mzuri.
Wawili. Aha. Ninyi wengine mnasemaje? Yuda kumsaliti Yesu Kristo, kumtoa kwa makuhani na wale Maherode, alifanya vizuri, alikosea?
Alikosea.
Alikosea.
Yeah.
Alikosea.
Yeah. Hata asingelifanya vile, ilikuwa ni mpango wa Mungu, angelikufa. Yeah. Alikosea.
Yuda alikosea.
Yeah.
Alikosea wapi?
Alimsaliti.
Ha?
Alimsaliti Yesu.
Wakati anatimiza mpango wa Mungu.
Ah. Sisi tunaambia msaliti ni mtu mbaya, hapo yeye anamsaliti yeye.
Eh? Kwani kufa hakukuwa mpango wa Mungu?
Ulikuwa mpango wa Mungu, lakini yeye alifanya mbaya,
Aha.
Kimwili ni vibaya.
angeliacha vile tu.
Kwa hiyo angejiachia tu.
Na ingelitimia.
Angeacha juu Mungu alikuwa nishaipanga ingetimia.
Eh.
Jamani, haya, twende kama mmesema Yuda alikosea, tuache kwanza kiporo hapo. Tuulizane ukweli. Mke wa Pilato anaamka asubuhi anakuja anasema wane lume bina obakanyibwa mbono busuku lombaka lonjo mtu wa bene. Ole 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 alina walondo kabisa.
Pale anina walondo kyo mtu abene hali mtakatifu okyo tausikana ebo yose ile yasona ngabi na bele byangene ule ulewe kabisa tau yakewe. Yule mwanamke, ile ndoto ya yule mwanamke ilikuwa imekuja kwa Mungu au kwa shetani?
Kwa Mungu.
Kwa shetani.
Ay, ay, ay.
Hiyo ndio shetani. Ile
Ay, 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 ay.
Mm.
Fresh mind, refresh mind, refresh mind. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jamani, ninachotaka kuambieni ni kwamba Yuda kumzisha Yesu Kristo alikuwa anatimiza unabii. Bwana Yesu atukuzwe sana. Maana ilikuwa imeandikwa ya kwamba atauzwa kwa vipande 30 vya fedha, na ilikuwa na maana yake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sio kwamba Yuda kumuuzisha Yesu ilikuwa vibaya, alikuwa akitekeleza unabii sawasawa na kuja kwa Yesu Kristo. Hivi Yesu hakuwa anajua kama atafanyiwa vile? Alikuwa anajua, lakini Yesu alikuja ili kutimiza unabii wa Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nimemwambia andiko letu simamizi ni hili hapa, Wakorintho wa kwanza 10 na ngapi?
11.
11:25. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukikosa kula, wewe na Mungu mnajitenga, na ukifa kabla hujatengeneza unaenda jehanamu. Byose byo biro eta kabalo walokemba mkanisa ngalo tanga sadaka chose chaya pote pote. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yuda kumsaliti Yesu Kristo hajakosea, alifanya vizuri. Kukosea kwa Yuda ni pale alipokwenda kufanya nini? Kujinyonga. Mpaka Yesu alipofufuka alimuuliza Yuda, alitaka amuulize Yuda aje kwake ili ampokee na mfanye kuwa upya tena.
Sindile na
Hapa kuna utata kwa walimu wa Biblia. Mpaka leo kuna wanateolojia wanaogombana. Wamoja wanasema kwamba Yuda hatarisi uzima wa milele. Wengine wanasema kwamba Yuda hatarisi uzima wa milele. Basi wanasema katika vile viti 12 vya mitume ambavyo viko mbinguni, kiti cha Yuda nacho kiko pale. Lakini mimi sina cha kusema hapo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe anasema kile chenye maandiko haikusema na wewe kaa kimya. Maana siri ya wokovu ni mpango wa Mungu. Tatwike ola uinyonga mango ake lutubu tatwike. Ashinyonga nose lakini ngamwita amunguka kere ime akafa. Mimi sijui. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo tunataka tuombe. Sijui tayari mkate uko vizuri hapo. Tunataka tuombe kwa ajili ya mkate na divai na baadaye tuanze kugawana. Umeona idadi ya watu na idadi ya mkate vitakuwa vizuri, vitatosha,
ndio.
isije wakapelee wengine wakakose kula. Maana tulitangaza wiki ijayo. Je, kuna aliye na ujumbe wa mmoja wetu aliyesalia nyumbani ya kwamba apelekewe? Hakuna. Haya, acha tuombe. Tunaomba kwa ajili ya mkate na baadaye tutaomba kwa ajili ya divai. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, asante kwa sadaka ya thamani uliofanya kwa ajili yetu, ukatuzidishia mkate na divai. Baba, asante kwa mkate ambao ni kanisa lako. Ni alama ya kanisa kuwa pamoja na wewe. Na asante kwa divai, alama ya Roho Mtakatifu, ambayo bila damu yako kanisa haliwezi kuwepo, na bila Roho wako Takatifu.
Kanisa haliwezi kusimama na kusonga mbele. Baba, tunakumbuka siku ile ulipoachwa peke yako. Tunakumbuka siku uliotemewa mate na kuachwa uchi. Tunakumbuka siku uliotundikwa msalabani na kudungwa msumari na kudungwa mkuki ubavuni na kutemewa mate, mateso ya aibu uliopitia. E Bwana, bariki kanisa lako, utubariki sote kwa jumla tunapokwenda kutumia mkate na divai hii kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Acha tuanze kupitisha mkate na divai, na usifanye kupewa na unakula. Amina. Ukipewa subiri wenzako. Amina. Watoto wetu si mnajua? Watoto si mnajua? Kuna kanisa zingine zinawanyima watoto ya kwamba hawajajua chochote, lakini mtoto wako ni Mkristo kwa sababu wewe unamwamini Kristo. Amina.
Amen.
Lazima kanisa tusiwatenge watoto wetu, na huo ni uchanga wa kiroho ambapo wakati wa kufa mtoto anakuja kuzikwa na kanisa, lakini mtoto anayekula na kunywa ananyimwa mkate na divai katika huduma ya Kikristo, na hiyo ni uchanga wa kiroho, ni kuibiwa zamu na ule mwana wa kuasi. Amina. Kwa hiyo watoto wetu ni watakatifu kwa sababu sisi tunaliamini jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jamani, pelekeni mkate, pelekeni na divai. Karibu kwa pambio.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu
Alikusanya wanafunzi wake,
alifahamu
fahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia.
Kwa Roho
Aliona Getsemani mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu.
Alitamani
Tamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote, akautwaa mkate akamega, twaeni ule, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake, waheri kila mtu aminiye.
Baadaye
Akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa Pamoja na wapendwa wake huku katika pendo lake kubwa sana, aliyashinda majaribu yote. Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Na akawapa wanafunzi wake, kwaheri kila mtu aminiye. Karibuni tuweze kula. Haleluya. Karibu kwa matangazo.